Ni kuchanja bega kwa bega imeletwa kwenu na Wizara ya Afya ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wa mkoa wa Rukwa wanapata chanjo ya Uviko 19 kwa 100%. Ndugu zangu, serikali imeleta mziki mnene kwenye mikoa 8 ambayo huduma za chanjo zilikuwa chini ili kuweza kuhamasisha wananchi waweze kuitikia uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19. Tunawashukuru wote ambao wameendelea kuchanja, bado mabanda yetu ya chanjo yanaendelea kuwepo mpaka atakapofunga. Basi nashukuru, pembeni yangu mkono wa kushoto ni Dr. Witness, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa Sumbawanga, na kulia kwangu ni Kaulananga ambaye ni mratibu wa chanjo wa manispaa ya Sumbawanga. Basi janja kuchanja bega kwa bega. Bila kupoteza muda, basi nimkaribishe Mheshimiwa mganga mkuu wa mkoa akiongozana na mgeni rasmi waweze kupanda jukwaani.
Mwilafu, natokea Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Naomba chukue nafasi hii kuwapongeza Wanarukwa. Hongereni sana kwa kuitikia. Ujanja! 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 Bado nasikia naongea watoto. Ujanja! Nashukuru sana. Naomba chukue nafasi hii kuwashukuru watu wa mkoa wa Rukwa kwa kuitikia. Kwa kweli mmeitikia vizuri sana. Tumepita kwenye halmashauri zote nne za mkoa wa Rukwa, mnafanya vizuri.
Ni kampeni ambayo inaandaliwa na Wizara ya Afya ikishirikiana na kampuni ya EMA ambao wamekuwa wakizunguka mkoa mzima na kutoa chanjo. Lakini kutokana na mahitaji ya mkoa tukasema sio chanjo tu, tutaingiza na huduma nyingine kama ulivyoziona. Watu wameweza kuchangia damu, watu wanaweza kucheki afya zao, wengine afya ya uzazi pia wanaweza kucheki. Sasa leo ndio siku ya mwisho ambayo tunazindua kimkoa, tukiwa tumefanya vizuri. Sasa baada ya kusema, tunaomba nichukue fursa hii niweze kukaribisha ili niweze kuongea na
Ambao mnafanya hii programu yenu ya Mziki Mnene ambayo mmekuwepo hapa kwa takribani naambiwa karibu wiki nzima. Mmefanya kazi, mmetembea mkoa mzima mkifanya kazi ya kuchanja wananchi wa mkoa wa Rukwa. Hongereni sana. Ndugu zangu, jambo hili ambalo lipo mbele yetu ni jambo muhimu sana. Serikali yenu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kwa pamoja wana jukumu la kuhakikisha maisha ya Watanzania yanakuwa salama. Mheshimiwa Rais anapenda Watanzania, anapenda wananchi wenzake wa nchi yake ya Tanzania. Ameona na amehakikisha na anatamani kuona Watanzania wote wanakuwa salama dhidi ya ugonjwa wa korona. Kipindi kidogo kulikuwa na hali ilikuwa chini, lakini kwa kampeni kama hizi ninyi wenzetu Wizara ya Afya, lakini pia RMO wetu hapa na wenzake huko kwenye ngazi ya halmashauri mnafanya kazi nzuri sana. Fursa hii mwanzo nilivyosema kuwatakia kazi njema.